Wengi wetu tumemjua kupitia shughuli zake za uchekeshaji, lakini hatujapata kufahamu historia yake kiufupi. Huko nyuma alikuwa nani na alifanya nini kabla ya kuingia kwenye uchekeshaji. Basi leo nimeamua nikuletee historia fupi kumuhusu mchekeshaji maarufu duniani Mr. Bean. Jina lake halisi anaitwa Rowan Atkinson. Alizaliwa mwaka 1955 huko Consett, Durham, Uingereza. Shule ya awali alisoma Durham Choristers na baada ya kufaulu sana kwenye masomo yake ya sekondari alijiunga na chuo kikuu cha Newcastle kusoma shahada ya kwanza ya uhandisi wa umeme. Mwaka 1975 alijiunga na chuo kikuu cha Oxford ambapo aliendelea na shahada ya uzamili katika uhandisi umeme. Andiko lake la uzamili aliloliandika mwaka 1978 lililenga matumizi ya mifumo ya umeme inayojiendesha yenyewe. Kwa kipindi kifupi Atkinson alifanya kazi chuoni na kutaka kuanza masomo ya uzamivu yaani PhD kabla ya kujikita kwenye masuala ya sanaa. Atkinson au Mr. Bean alianza sanaa ya vichekesho mwaka 1979 kwenye kipindi cha BBC Radio 3 ambapo alikuwa akiigiza kufanya mahojiano na watu mashuhuri wa kufikirika ambao yeye mwenyewe aliwatunga na kuwahoji huku akiwajibu. Mwaka 1979 alifanya majaribio na televisheni ya London Weekend ambayo yalimpelekea kupewa nafasi katika kipindi cha Not the 9 O'Clock News cha BBC na kukifanya kwa mafanikio makubwa. Kipindi hicho kilimpa nafasi ya kucheza kama mhusika mkuu kwenye michezo wa Blackadder kuanzia mwaka 1983. Uhusika wake ulijizolea umaarufu mkubwa na mwaka 2001 kwenye takwimu za Channel 4 uhusika huo ulishika nafasi ya tatu nyuma ya Homer Simpson na Basil Fawlty. Mwaka 1990 mpaka 1995 Atkinson aliongoza mlolongo wa tamthilia za Mr. Bean ambazo zimekuwa kubwa kwa miaka mingi baada ya kumalizika. Pia uhusika wa Mr. Bean aliutengenezea filamu mwaka 1997 aliyoipa jina la Mr. Bean na baadaye mwaka 2007 Mr. Bean's Holiday. Atkinson aliendelea kutengeneza filamu nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea kupata umaarufu mkubwa kama Johnny English. Mwaka 2012 kulitokea tetesi za kuwa Atkinson anataka kustaafu kucheza uhusika wa Mr. Bean, japo aliendelea kuonekana akiucheza kwenye matangazo na filamu fupi baada ya tetesi hizo. Na mwaka 2016 yeye mwenyewe alithibitisha kuwa hatakuja kustaafu kucheza uhusika huo. Atkinson alifunga ndoa na Sunetra Sastry mwaka 1990 na kupata watoto wawili kabla ya kuachana mwaka 2014, ambapo alianza uhusiano na mchekeshaji Louis Ford na wawili hao wamefanikiwa kupata mtoto mmoja mwaka 2017 na hivyo kuongeza idadi ya watoto Atkinson kufikia watatu. Katika kisa kimoja mwaka 2001, wakati Atkinson na familia yake wakiwa safarini kwenda Kenya kwenye mapumziko, rubani wa ndege yao binafsi aliyokuwa akisafiria alizimia ghafla wakiwa angani. Unaambiwa Atkinson Mr. Bean aliweza kuimudu ndege hiyo kwa dakika kadhaa hewani mpaka rubani wa ndege hiyo alipopata nafuu na kufanikiwa kuishusha. Rowan Atkinson Mr. Bean anaingia kwenye historia kama mmoja wa wachekeshaji bora wa muda wote kuwahi kutokea duniani. Wengi wamekuwa wakimfananisha na Charlie Chaplin, lakini yeye mwenyewe Mr. Bean amekuwa akikanusha na kuomba wasimfananishe na Charlie Chaplin, kwani Charlie Chaplin ni mmoja wa waigizaji wakubwa na yeye mwenyewe alikuwa akiwafuatilia kwa muda wote. Basi nikushukuru wewe ambaye umefuatilia makala hii mwanzo hadi mwisho.